Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, nikukaribishe kwenye mazungumzo yangu na kwenda kuzungumza soka, na kikubwa kabisa na kwenda kuzungumza na Gharib Mzinga, mchambuzi wa boli ambaye leo na anakwenda kutuambia yale yote ambayo ulinituma nije nimuulize. Lakini story kubwa mjini ni kuhusiana na mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo wa pili ambao umepangiwa tarehe 15 mwezi Juni na bodi ya ligi pamoja na shirikisho la mpira Tanzania. Swali ni je, wananchi klabu Yanga wataleta timu uwanjani ama nini ambacho kitatokea? Lakini kubwa kwenye mitandao ya kijamii na video vya soka ni kwamba Yanga msimamo wao ni hawachezi ngo. Mimi ni Isike Fred, nyuma ya kamera yupo Twiga Jaki ambaye yeye anafanya kila kitu kikae sawa. Na hapa tupo studio tumemwalika Gharib Mzinga. Bwana Gharib Mzinga, kwanza kutoka Zanzibar tupo Dar es Salaam Mzizima sasa. Na kikubwa ambacho kina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na mchezo baina ya Yanga dhidi ya klabu ya Simba ambao dabi hii imepangwa kupigwa tarehe 15 Juni. Lakini msimamo wa Yanga ukisikia mashabiki wao na wazee wao wako dhahiri hawataki mchezo huu uchezwe. Nataka uniambie ipi ni athari ya jumla kama mechi hii Yanga hawataleta timu uwanjani? Tuanzie hapa, karibu sana.
Nendeni mkayaambie mataifa yote kuwa hii ni Dar es Salaam, jiji ambalo watu wake wamesimikwa mapenzi makubwa na football. Watu wametoka mikoa na mataifa mbalimbali kwa ajili ya kushuhudia mechi hii ikipigwa. Ni Derby Day. Nimeanza hivyo, nimeanza kufikiria Watanzania. Athari, umezungumzia athari, lakini athari ni kubwa sana. Lakini kimsingi athari inaanza kwa Watanzania wengi ambao wamefunga safari kutoka maeneo mbalimbali, walikuja Dar es Salaam kwa ajili ya mechi, lakini haikutokea. Wapo ambao walilipia visimbuzi vya Azam TV kwa ajili ya mechi, haikutokea. Azam TV pia wenyewe pia waliweka statement yao ya kutounga mkono au kushangazwa na hiki ambacho kimeendelea kwa maana ya mechi kutokuchezwa. Imeumiza watu wengi, imegusa watu wengi, lakini kwa sababu ni football, watu wana mapenzi makubwa na football, mtu unasonya watu maisha mengine yanaendelea. Next time ukiambiwa njoo unakuja kama kawaida. Hii ni dabi ya Dar es Salaam, hatuna mazoea ya kuona inahairishwa hairishwa kwa namna hii, lakini wenzetu hapa, majirani zetu Kenya, wana dabi inaitwa Mashemeji Dabi, AFC Leopards na Gor Mahia. Inahairishwa kila mwezi, inapangiwa. Hii jana ilibidi ichezwe hiyo dabi Jumapili, lakini haikuchezwa kwa sababu ilihairishwa kwa mara ya tatu. Umeelewa? Ya kwanza ilihairishwa kwa sababu ya kesi ya uwanja. Ya pili uwanja ukapatikana ikatumike, ikahairishwa tena. Ya tatu umepatikana uwanja ukatumike, CAF akasema no, huo uwanja msitumie. Ushaona? Yaani kama ule uwanja wa Zanzibar kipindi kile, uwanja wa Amani, kwamba isitumike huu, watu wakaenda gombani. Ndio wameambiwa wasitumie tena. Kwa hiyo Gor Mahia ndio mwenye hii mechi na hataki kucheza hivi viwanja vyenye capacity ya kawaida. Upo uwanja unawabeba watu 6,000, lakini watu 6,000 yeye hatopata mpunga kueleweka. Kwa hiyo anataka vile viwanja vikubwa ambavyo kimsingi viko kwenye maintenance sasa hivi kuelekea michuano ya CHAN. Kwa hiyo anashindwa kucheza. So imepelekea hii dabi kutokuchezwa kwa mara ya tatu. Hii mechi inahairishwa. Kwa hiyo itapangiwa tena tarehe nyingine. Wamepewa siku 12 nadhani. Watapanga tena tarehe nyingine. Tukija kwenye muktadha wetu wa Tanzania kwa maana ya dabi hii, ukiacha huo nje, mazingira ya nje, tukwenda kuiangalia yenyewe kwa maana ya what next mechi isipochezwa. Young Africans wameweka wazi kwamba hawana mpango wa kucheza hiyo mechi. Yaani imekuwa kama wamesisitiza, walitoa taarifa ya kwanza, baada ya kuja kusisitiza kwamba hawatocheza hiyo mechi. Lakini bodi kwa maana ya mamlaka imeweka wazi kwamba huu mchezo upo. Sawa, na wameupangia tarehe kwa maana ya Juni 15. Siku ni hii hapa saa 11 jioni. Maana yake ni nini? Maana yake Yanga kusema hawachezi ni jambo moja. Ushaona? Wanaweza kusema hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Na siku ya mechi wakaleta timu uwanjani. Umeelewa? Hiyo ipo. Hiyo ipo. Kwa nini bodi haijachukua hatua sasa hivi? Yanga sio wamesema hawachezi. Kwa nini bodi haichukui hatua sasa hivi kwamba bwana nyinyi kwa sababu hamchezi, adhabu yenu ni 1 2 3. Kwa nini hawachukui? Hawachukui kwa sababu wale wanasema tu hawachezi. Sawa? Lakini unasubiri kuona katika final day, ile siku ya mechi yenyewe, kitu gani ambacho watakifanya Young Africans. Wataleta timu au hawatoleta timu? What if wanasema wacheze alafu wanakuja kucheza wakaleta mind game alafu anakuja kucheza. Umeona? Kwa hiyo unasubiri mpaka siku itakapofika. Lakini kisheria kwa maana ya kanuni za mashindano zinaeleza kwamba endapo timu fulani haikuleta timu uwanjani, haikuleta kikosi chake uwanjani, wameweka pale masharti wazi. Nadhani ni kanuni ya 31. Umeona? Ambayo ina vipengele vyake namba 1, kipengele namba 2 na kipengele namba 3. Vinazungumza hivyo. Inazungumzia swala zima la punishment. Miongoni mwa punishment ni kupokwa alama 15. Punishment ya kwanza ni mpinzani akipeleka timu, kwa maana labda Simba akapeleka timu yake pale, amekaguliwa fresh, mwamuzi kapiga kipenga cha mwisho, kwa maana ya mechi imeisha, Simba atapata alama 3 na mabao 3. Lakini pia Young Africans itabidi walipe milioni 5. Milioni 2.5 inaenda Simba. Milioni 2.5 inaenda kwenye bodi. Itabidi alipia gharama za mchezo. Ushaona? Lakini pia kupokwa hizo alama 15. Sasa ukienda kuangalia, kuna watu wamekuwa wakisema sijui timu itaweza kushushwa daraja au vipi na vipi namna hiyo. Lakini timu kushushwa daraja leo kutokea kwa Stand United, kwa Singida United ilitokea msimu wa mwaka 2020-2021 wakiwa ligi daraja la kwanza, waliwahi kushushwa madaraja mawili, hawakwenda katika mchezo dhidi ya Alliance ya Mwanza. Kwa hiyo kwa sababu hawakwenda pale wakapigwa hiyo punishment ya kushushwa madaraja mawili, lakini that time ilikuwa ni nusu ya msimu. Yani timu ikicheza yani zaidi ya nusu msimu ikiwa imecheza haina shida, inapokwa alama 15. Lakini umecheza hujafikia zile mechi nusu, yani mechi nusu hazijakamilika, hapo ndo unashushwa madaraja. Kwa hiyo tayari sisi tupo katika duru la pili sasa hivi, si ndio? Kwa hiyo maana yake anaweza kupokwa alama 15 yakitokea hayo. Hiyo kwa mujibu wa sheria. Yes, kwa mujibu wa kanuni zinaeleza hivyo. So ikitokea hivyo basi adhabu ndio iko hivyo. Lakini hili sakata lilivyo sio sakata jepesi la kuliongelea hivi. Lina vitu vingi ndani yake. Umeelewa? Kwa sababu bodi sio ilisema masuala ya uchunguzi, watafanya uchunguzi, baadaye watakuja kutoa majibu, itakuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hapa nimejaribu tu kutoa ile picha ya jumla, lakini kimsingi ndani yake kuna vitu vingi ambavyo kadri muda unavyozidi kwenda huenda tukaja kuviona kwa undani zaidi. Sasa ikitokea Young Africans amepokwa alama 15, bado ana slot za kimataifa. Of course kwenye ubingwa itakuwa automatic, ngumu kuchukua tena ubingwa, lakini kwa sababu hiyo itakuwa ni mechi of course ya mwisho iko pale katikati, lakini alama 15 kwa mfano kama sasa hivi katika ligi alama 15 akipokwa atakuwa
Somo ana alama 70.
alama 70. Akipokwa manake anabakia na alama 55, si ndio?
Nafasi ya pili Simba ana 69, nafasi ya tatu Azam ana 54, nafasi ya nne ya mwisho kwenye mashindano kutupeleka kwenye mashindano ya Afrika Singida ana 53. Kwa hiyo Yanga anabakia nafasi ya pili.
Sasa Yanga anabakia nafasi ya pili kwa sababu hapo Azam ana 54. Mind you kwamba Yanga yuko nyuma mchezo mmoja kwa Azam. Azam kacheza raundi 27,
27, Yanga na Simba 26.
26 yas. Kwa hiyo
Na akipata alama 3 itakuwa mchezo inasoma sawa, si ndio? Kwa sababu ni mchezo utakuwa umehesabiwa
yeah, kwa hiyo manake Yanga ana slot ya kwenda kimataifa kwenye Champions League. Anaweza kwenda kama nafasi ya pili, anaweza kwenda sababu slot zetu sisi ni mbili.
kama nafasi ya pili.
Kwa hiyo anaweza kwenda hapo. Kama itatokea Azam kaenda kumpiku kwa maana ya kumpiku Yanga kwenye points, basi Yanga anaweza kwenda shirikisho, lakini asilimia kubwa anaweza kwenda kwenye Champions League. Yaani Yanga anaweza kuzimaliza hizi mechi zilizosalia hapa akaenda kwenye Champions League.
Nataka nisimame hapa. Bwana mtazamaji wa Nakivona Sports, hapa ndio tumechemsha kidogo ajenda na tunataka tuende kwenye ukubwa kidogo. Kwa hiyo mtazamaji wa Nakivona Sports, mimi ni Isike Fred kwa mara nyingine, nyuma ya kamera ipo Twiga, dada mzuri kabisa anaitwa Jackie, lakini huyu ni Gharib Mzinga. Tumemaliza mazungumzo yetu kwa kuzungumza kwamba Yanga akipokwa alama 15 anakwenda shirikisho barani Afrika au klabu bingwa barani Afrika kwa mujibu wa Gharib, na haishuki daraja Yanga. Tunasimama narudi tena.